Hello, mambo vipi Tanzania? Karibu kwenye AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Najua kwamba wote tulishuhudia harusi ya Joti ambayo ilifanyika tarehe 28 Oktoba mwaka 2017 siku ya Jumamosi. Na maswali mengi yalikuwepo pale ambapo Joti aliingia na kiduku ndani ya kanisa. Joti ameweza kushuhudia comments zenu ambazo wengi mlikuwa mnamuuliza kwa nini ameingia na kiduku ndani ya kanisa na kuweza kufunga ndoa. AyoTV imemnasa Joti na ameweza kujibu maswali yenu yote ambayo mlikuwa mnamuuliza kwa nini ameingia na kiduku kanisani.
Na watu wamezungumzia sana. Mimi nafikiri kama kuna mtu anaweza kuzungumzia hizo nywele atafute maandiko, kwa sababu kuna watu wana madread wanaingia msikitini. Hebu jiulize sasa, mimi dread hivi tu nywele hizi tu na kipande hiki. Kuna watu wa madread wanaingia msikitini. Kwa hiyo sidhani kama kuna sheria au kuna maandiko yameandikwa bwana ukinyoa hivi hutaki kufunga ndoa. Na hii sana sana iko kwenye maadili tu, kwa sababu hata nyumba za ibada au dini zinafuata pia maadili, kwamba kumwambia bwana mimi kazi yangu unaijua ni namna gani. Kwa unajua baada ya tukio nitaendelea na kazi yangu. So ukiomba katika hilo kwamba bwana mimi nilishafanya hivyo, nilishafanya kumuomba padri, alinielewa akaniambia, wewe ni msanii tunajua na hii ni kazi yako, cha kufanya usisuke tu. Yani kikubwa usisuke, fumua hizo nywele ziwe tu kawaida, zibane bane vizuri, na nikafanya hivyo. Baadaye tunaingia tena mzigoni, maisha yanaendelea, maana kuna maisha baada ya ndoa. Yeah. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu zaidi ya kufumua tu nywele kwa sababu nilikuwa nimezisuka. Yeah.
Endelea kukaa karibu na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni AyoTV, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, na tembelea website yetu ya millardayo.com ili kuendelea kupata updates na stories kali kama hizi. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.